Sasa leo nitakuwa nikitembelea soko kubwa hapa Barcelona, na nikiwa mkweli sio kubwa kwamba ndio kubwa kuliko mengine, lakini ni soko ambalo liko hapa katikati ya mji, na ningependa tuone biashara ya vyakula inafanyikaje, vitu gani wenzetu wako navyo, mpangilio wa mambo ukoje, hali ya soko yenyewe iko katika utaratibu gani, ili tuweze kujifunza. Lakini kwanza nitaingia hapo ambapo kuna watu hao unaowaona ili niweze kuchukua kitafunwa, baadaye niweze kupata chai. Kwa hiyo karibu sana. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike video hii na kushare ili kwamba tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na tupate chachu ya kuboresha mifumo na huduma na bidhaa zetu hapo nyumbani.
Sawa sawa. Sasa hapa Turis ni miongoni mwa bakeries ama niseme maduka ya vitafunwa, kwa sababu sio yote yana bakery ndani. Wanauza bidhaa hizi za mikate na kadhalika. Ni miongoni mwa maduka ninayopenda sana kiukweli, na huduma yao ni excellent. Labda kuna siku nitaweza kutengeneza video nikifocus kwenye biashara hii ya vitafunwa na nikiwaangazia wenyewe, kwa sababu sio customer service tu. Customer service ni nzuri, lakini na ukila hivi vitafunwa ni fresh na range ni kubwa, na kiukweli wamewekeza kwenye ujuzi. Yani ni kweli kutokana na tamaduni zao hawatumii tuseme labda mandazi ama vitumbua ama chapati, lakini bwana na wenyewe hivyo vya kwao bwana wamevipatia. Yaani hata kama ukiwa wewe sio mtu unayependa sukari sukari, ukipita lazima upate hata kitu kimoja useme ngoja ninunue nami nijaribu. Kwa nilikuta kuna foleni hapo, lakini muda sio mrefu na mimi nitapata huduma na kisha tutaendelea. Na utaona hapa kuna mikate inaonekana, lakini hii mikate ni aina nyingi. Yani ndio nilipokuja kujua huku bwana kwamba mkate sio mkate tu, kuna mikate ya aina tofauti tofauti na ukila ndani na ladha tofauti tofauti, na hata keki zipo za aina tofauti tofauti, na in fact kuna vitu nimekuja kuviona huku sikuwahi kuviona. Anyway, basi zamu yangu ilipowadia nikapata huduma na kisha nikatoka kuendelea na safari. Hapa nilikuwa ninasubiria tu kidogo. Ehe, haya. Basi baada ya kutoka pale tuende sasa sokoni. Uzuri hapo sokoni kwenyewe sio mbali, na iko siku nitaenda kwenye soko ambalo naona hilo litakuwa lina kila sababu ya kuitwa soko kubwa zaidi hapa Barcelona, lakini kwa leo tuende kwenye hili kwa sababu kwanza masoko yao yanafanana. Masoko yao yanafanana na in fact hata majengo walivyoyajenga ni kwamba unaweza ukaenda mji mwingine lakini ukaona jengo kwa nje tu ukajua hili ni soko. Kwa hiyo masoko yao, nikikuonyesha soko hili unakuwa umeona masoko mengi sana, isipokuwa tu hilo soko moja ambalo ni kubwa zaidi ambalo nitapanga siku twende ili ukajionee mambo. Kama ulitazama video yangu ya namna ya biashara ya maua yanavyofanyika Ulaya, nilipata kuja pia kwenye eneo hili, na hivyo basi ikiwa bado haujatazama video hiyo, tafadhali nenda kaitazame. Ipo kwenye channel yangu, tafuta namna biashara ya maua inavyofanyika Ulaya na utaona. Ila leo focus yetu ni sokoni, kwa hiyo umeona huo mlango wa kioo hapo mbele, tutaingia hapo. Mlango wenyewe bwana kwanza unafunguka automatic. Mlango unafunguka automatic. Umeona hili kabati wazi? Biashara zinafanyika kwenye kabati kama hilo. Naamini huyu ameenda mapumziko kwa sababu ni msimu wa mwisho wa mwaka. Lakini makabati yote yana utaratibu kama huo, yana taa ndani isipokuwa tu makabati ya mboga mboga. Haya, sasa kwanza wanauza vitoweo vya aina mbalimbali na huku wametenga eneo la kuuza kuku ni bidhaa za kuku tu, labda utaona mayai kama hayo. Kwenye kuku basi wanauza pia ndege. Lakini mtu anayeuza kuku ama poultry anakuwa yeye kwenye eneo lake anauza kuku tu. Ehe, anakuwa kabobea. Na utaona hapo wameshakatwa katwa, yani unamchukua unaenda kumpika. Haya. Lakini vile vile nilitaka uone upande wa pili kwa sababu kuna wengine hawajakatwa katwa ila wamenyonyolewa katika utaratibu kama huo, na kuna sehemu kuna ndege hivi ni nadhani ni kushoto pale, ehe, nimezoom hapo. Wale ni ndege bwana, wana aina ya ndege wanakula. Sijawahi kuwaona wenyewe hao ndege wakiwa wazima wazima, lakini nawaona kwenye kuuza. Kwa hiyo utaona hali ya usafi pale, lakini vile vile tayari wameandaa. Huu upande ni upande wa matunda kwa miji ya Mediterania.
Yani ambayo iko pembeni ya bahari ya Mediterani, wanakula sana matunda. Kiukweli diet zao ni miongoni mwa aina yao ya lishe ni diet ambayo inakubalika sana ulimwenguni kwa sababu wanakula sana protein na matunda, na matunda kiukweli yapo. Japo sio kwamba haya matunda yote yametokea hapa. Hapana, matunda haya mengine yametoka kwenye nchi mbalimbali. Kuna wakati nimewahi kuona kwa mfano maparachichi yametoka South Africa, mengine yametoka Latin America na kadhalika. Lakini vile vile sasa tukapita eneo la mboga mboga. Na mboga mboga zenyewe jamani, ukifika nyumbani ni kukalangiza. Sasa hapa hakuna mchicha, ni mboga mboga zao, lakini na zenyewe zimeshachambuliwa. Umeona kwenye mabeseni hayo, ukifika nayo nyumbani unapika. Hapo kuna viungo viungo, na hivyo basi ni vitu viko katika hali ya kupikwa, isipokuwa labda kama hivyo vitunguu na vitu vingine. Nakumbuka katika vitu ambavyo vilinishangaza sana nilipofika huku ni muda mfupi ambao nimekuwa nikitumia kupika nikilinganisha na nyumbani. Haya, sasa hapa ndio kwenye masuala ya vitu vya baharini. Hawa ni viumbe hawa mbalimbali wa baharini. Wengine nitakuwa mkweli kusema hata majina yao sijui. Ehe, ila wanaliwa watasema konokono. Ehe, bwana, huku konokono ni delicacy. Yani huku pilau lao ambalo wanaita ni paella, huko ndani utakuta samaki kamba, utakuta na konokono kama hawa. Kwa hiyo ukifika huku ukaagizia arroz caldos ama paella ama black rice, basi jua humo ndani kuna konokono ndugu yangu. Hawa wote ni viumbe wa baharini hawa. Ehe, kiukweli nimeona viumbe wa baharini hapa ambao sikuwahi kuona maisha yangu yote. Sikuwahi kuona maisha yangu yote, na kwenye masoko yao basi utawakuta. Unaona, lakini wamewekwa juu ya barafu ili kuwapa ile freshness. Ehe, hawa ni kama kamba wakubwa kwa sababu sijui ni lobster hawa. Rangi yake sio ya lobster niliyozoea, lakini ni wakubwa kweli kweli. Kwa hiyo huku wanakula sana seafood, yani vyakula kutoka kwenye viumbe wa baharini, na wanakuwa fresh kweli kweli, na wana bei tofauti tofauti. Ila kikubwa utaona mazingira ni masafi na hiyo barafu iliyotandazwa. Barafu inafanya huyo samaki unamuona, lakini yuko kama yuko kwenye friji pale. Sawa sawa. Haya, twende tena tukaangalie eneo lingine la matunda, kwa sababu haya maeneo ya matunda yako mengi. Haya mananasi kiukweli ni miongoni mwa vitu ambavyo wanaingiza kutoka nchi nyingine hapa kwao. Sijajua labda maeneo ya visiwa ambavyo viko karibu sana na upande wa Morocco, labda huko wanalima mananasi, lakini kwa ujumla najua wanaingiza kutoka Latin America kwa sababu wana ushirikiano tokea miaka ile ambayo Spain ilitawala huko Latin America. Kwa hiyo hapa na mimi nilinunua strawberries hizo. Kiukweli zinavutia sana. Na nimependa namna ambavyo pia wamepackage katika ujazo tofauti tofauti. Yani unaweza ukachukua kama hivyo kibox kimoja, basi wewe ama na familia yako mkawa mmejitosheleza. Kwa hiyo na packaging nayo ni nzuri. Sio kila kitu kimekuwa packaged hivyo, lakini baadhi wamefanya hivyo. Hapa bwana nikaona sehemu ya watoto kuweza kucheza. Naamini waliweka eneo hili ili kwamba watoto wapate kuburudika wakati wazazi wanaendelea na shughuli nyingine. Naona maeneo mengi kidogo wamefunga, naamini ni kutokana na msimu huu wa mwisho wa mwaka. Huenda basi wakati mwingine isipokuwa msimu wa sikukuu nikaja ili tuweze kuona vibrancy, maeneo mengi yakiwa wazi. Hili eneo jingine ni eneo ambalo wanauza nyama katika utaratibu mkavu, lakini kabla wakawa wana olives. Haya ni matunda ya mizeituni, ni olives hizi. Ni Spain ni nchi ya kwanza ulimwenguni inayo produce olives katika volume kubwa, yani wao ndio wanaongoza ulimwenguni kutengeneza mafuta haya kwa ukubwa, kwa volume kubwa sana. Sasa hapa ni aina mbalimbali za nyama ambazo zimekaushwa na kutunzwa kwa mbinu zao mbalimbali. Kiukweli ni miongoni mwa vyakula ambavyo nacho nimekiona hapa. Kwa hiyo kuna nyama fresh, lakini hizi wametengeneza ni sawasawa na sausage fulani kubwa, lakini wana mbinu tofauti tofauti.
Na wengine vingine vimefungwa katika utaratibu huo, kwa vinadumu muda mrefu sana na ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinapendwa kweli kweli. Hapa naona hizi ni zile nyama, lakini sio katika ule utaratibu wa kukaushwa, kwa sababu kukaushwa nitawaonyesha jinsi ambavyo miguu hiyo ya wanyama inakuwa inaonekana ikiwa imekaushwa. Hapa ni cheese, na wenyewe katika milo yao wanakula sana cheese, bidhaa hii ya maziwa, na hivyo basi kwenye masoko yao utaona. Hii ndio miguu ambayo nilikuwa ninamaanisha. Nyama ikiwa imekaushwa kabla ya kukatwa na kuwekwa kwenye parcels kama hizi, basi inakuwa miguu hiyo inaonekana kama ilivyoonekana pale juu. Nataka kuamini hata hii ambayo tunaiona hapo juu ni sawasawa na ile pale juu, sema wameigeuza. Kwa hiyo ni teknolojia ya aina yao, inatunza nyama kwa muda mrefu sana, na wanapenda kweli wenyewe kula nyama katika utaratibu huo. Haya, hapa naona ni eneo jingine ambalo wanauza samaki hili, lakini ndio wako likizo kutokana na harakati hizi za mwisho wa mwaka. Na hapa ni sehemu nyingine ambayo wanauza nyama zilizokaushwa katika utaratibu tofauti tofauti. Na kukaushwa sio kwamba ziko kavu ti, hapana. Ukila hivi sio, yani ni laini. Sema natumia maneno kukausha kutokana na kwamba ndio neno jepesi ninalolifahamu. Na ile mashine tulioiacha pale ni mashine sasa ya kukatia baada ya kuwa imekaushwa. Uzuri hapa sokoni pia wana eneo la vyakula ambavyo tayari vimepikwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda sokoni ukanunua vyakula ukapike, lakini unaweza ukaenda sokoni ukanunua wali wako, maharage. Kwa ingekuwa wanakula wali maharage kama tunavyokula sisi huku, basi ungepata. Ila wana vyakula vyao tofauti tofauti, na hivyo basi unaweza ukafika hapo ukanunua na ukaendelea na maisha yao. Na niseme tu masoko yao yanafanana. Kwa hiyo utaona mpangilio wa matunda na mboga mboga katika masoko yao yote ambayo nimetembelea yapo hivyo. Mpangilio wa namna ya kuuza kuku na bidhaa nyingine za ndege unafanana, labda tu kutokana na miundo mbalimbali ya masoko utaona hapa pakubwa hapa padogo, lakini yanafanana. Sasa sijajua ni wana regulation, huenda wana regulation inayohakikisha kwamba namna unavyoviweka hivi vyakula vinakuwa katika hali ya usafi na ubora. Na ni soko safi sana kwa kweli. Ni soko ambalo unaona wanauza vyakula, wanauza nyanya na nini, lakini utaona hakuna wadudu wadudu. Japo pia naamini swala la hali ya hewa linachangia. Ehe, kwa sababu naamini hata wadudu kama nzi nao kuna hali ya hewa ambayo inawafanya wajisikie nyumbani zaidi, na kwa wenzetu hapa ni baridi. Sawa sawa. Basi nikawa ninahitimisha kwa leo hapo, na hizi ni nyama sasa. Sasa hizi ni nyama fresh, sio zilizokaushwa. Ehe, hapo pana nyama lakini ni nyama fresh.
Sasa tumeweza kuona namna ambavyo biashara ya vyakula kwenye eneo la soko inafanyika hapa Barcelona, Spain. Na niseme tu tena, leo tumekuta maeneo mengi wamefunga kutokana na sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Hata hivyo tumeweza kuona kwamba wanakula sana matunda na protini, na wale madaktari ama wataalamu wa lishe watatuambia umuhimu wa diet ya mtindo huo, kutokana na kwamba kiukweli ukitembelea soko la watu ndio utajua na wenyewe huwa wanakula nini. Sawa basi, nikushukuru, nikutie moyo kulike, kusubscribe na kushare na watu wengine ili tuweze kuhamasika, kuburudika, lakini pia na kujifunza ni kitu gani kimekuvutia zaidi. Haya, nami nimetoka na kifurushi changu hapa cha strawberries ama fresas kama wanavyosema wenyewe. Uwe na siku njema. Kwa heri.